Kwa hivyo unaweza ukapewa ndoto juu yako, juu ya watu, ya kwamba kitu hiki ni halisia katika ulimwengu wa roho.
Usingizi wake ukamwacha.
Hebu sema mfadhaiko.
Ndipo
Lakini waweza tena soma Mwanzo 41 mstari wa 8. Viashiria ya kwamba kitu ulichokiota kilitokea, kinatokea ama kitatokea. Kiashiria cha kwanza, kufadhaika. Kufadhaika maana yake nini? Kuwa na wasiwasi. Kufadhaika maana yake nini? Kuwa na huzuni. Kufadhaika maana yake nini? Kukosa utulivu. Mwanzo 41:8.
neno la Mungu linasema hata asubuhi
Hata asubuhi
roho yake ikafadhaika.
roho yake Farao ikafadhaika kwa ndoto aliyoiota. Yaani unaota ndoto usiku, unaamka hauko sawa, unaulizwa vipi? Haleluya. Biblia inatuambia wakati Yusufu yuko gerezani, yule mnyweshaji, watu wawili waliofungwa pamoja naye waliota ndoto, si ndio? Yusufu aligunduaje? Ilikuwaje mpaka wakamweleza habari za ndoto zao? Hakuwaona vile ambavyo amezoea kuwaona. Alisema moyoni mwake kuna jambo limetokea. Hawa watu sivyo ninavyowafahamu. Kuna nini? Mfadhaiko. Haleluya. Lakini jambo la pili ni kukosa usingizi. Ndivyo Biblia inasema. Farao alikosa usingizi, Nebukadneza hakulala. Ngoja nikwambie, wiki hii, in fact Jumatatu, kama vile Bwana tu anataka kusema, nilikwambia fundisha somo hili, why are you taking so long? Basi nikaona simu inanipigia usiku kama saa 8 hivi, lakini kwa kuwa nilikuwa na mambo mengine sijapokea hiyo simu. Ilipofika kama saa 8:30 nikaona message na mtu huyo yuko mbali, akaniambia, anasema, "Askofu, nimeota ndoto na mimi sitaki kulala, hivi nimetoka nje." Yaani mtu anaota ndoto anasema nikilala itarudi. Naweza kuonyesha hiyo message. Anasema najitahidi nakaa, ametoka chumbani amekaa kwenye kiti ili asilale. Akiona anaanza kulala anatoka nje anatembea. Jumatatu, this Monday. Ili nini? Ile ndoto zifanyaje? Kwa sababu anajua akilala itarudi. Kwa hivi na inakunyima usingizi. Na niseme sio tu usingizi wa kulala, lakini ni kwamba inakupa mawazo, yaani unaendelea kuifikiria, si ndio? Unaendelea kuifikiria, ujue jambo hilo ama lilitokea ama linatokea, linaendelea kutokea ama litatokea. Haleluya. Usisahau ya kwamba ndoto ni mlango wa kiroho ndani yako. Sikia, kabla mtu hajafa katika mwili, anakuwa amekwisha kufa katika roho. Nasema hivi, kabla mtu hajafa katika ulimwengu wa mwili, mtu huyo amekwisha kufa katika ulimwengu wa roho. Wachawi huua watu katika ulimwengu wa roho kwanza. Inaweza ikapita wiki moja, inaweza ikapita miezi miwili, inaweza ikapita miezi 6, lakini wao wanajua umeshakufa. Kwa hivyo wanabaki tu kuangalia. Kitakachotokea katika ulimwengu wa mwili ni kwamba yatatokea mambo ambayo yatalazimisha roho yako itoke kwenye mwili huu. Magonjwa ambayo hayatasomeka kwenye vipimo vya daktari. Mtu unamwona anaanguka kwa ghafla. Miezi 3 iliyopita, 6 iliyopita, ulikwisha kufa katika ulimwengu wa roho.
Kwa hivyo unaweza ukapewa ndoto juu yako, juu ya watu, ya kwamba kitu hiki ni halisia katika ulimwengu wa roho. Kwa hivi Bwana anataka uibatilishe ile mauti katika ulimwengu wa roho ili huyu mtu aendelee kuishi katika ulimwengu wa nyama, wa damu na nyama. Kwa hivi lazima mtu mwenye mamlaka ya kiroho kubatilisha mauti katika ulimwengu wa roho afanye hivyo. Tunaposema mtu amefufuka ni kwa kuwa yeye aliyefanya maombi ana mamlaka katika ulimwengu wa roho kubatilisha kilichotokea katika ulimwengu wa roho ili udhihirisho uje katika ulimwengu wa mwili. Kwa hivyo unapofadhaika, unapokosa usingizi, Bwana anataka kile kilichotendeka ama kinachotendeka katika ulimwengu wa roho kiondolewe. Haleluya. Haleluya. Kama ni mauti imekwisha tokea, imetendeka, ibatilishwe katika ulimwengu wa roho, mtu huyu aendelee kuishi. Kama kuna jambo katika ulimwengu wa roho, watu ndio wanapanga kufanya 1, 2, 3, anataka katika ulimwengu wa roho uingie katika vita, ubatilishe kila wanachofanya kije kutokea. Haleluya. Kama ni wakati ujao, Bwana anataka umiliki ulimwengu wa roho kwa wakati ujao. Wewe utamke yale yatakayotokea katika nyakati ambazo Mungu ameziweka. Inawezekana Bwana amekuandalia kuwa mtu fulani, kuwa na huduma fulani, lakini kuna upingamizi hapa. Mtu mmoja analetewa ndoto kuhusu maisha yako na huduma yako, kwa kuwa kuna mambo yatatokea mbele ambayo yanaweza kuzuia kufikia katika hatima. Natakiwa watu waingie katika ulimwengu wa roho na kuzikamata nyakati zijazo. Ndio maana watu wanasema maombi ni akiba. Maombi, unaweza kuomba maombi mwaka 2024, lakini hayo maombi yanatenda kazi mwaka 2030. Haleluya. Tunakwenda pamoja. Basi kuna viashiria 6, tumeongelea viwili, na kwa leo naomba tuishie hapa kwa kuwa tumepewa masaa 24 tu chini ya jua. Rais Samia amepewa masaa 24, Askofu Yesef amepewa masaa 24, Filipo Lamek amepewa masaa 24. Tuna masaa 24 tu kufanya mambo mengi sana chini ya jua. Kwa hivi ninaomba tuishie hapa kwa leo. Haleluya.
Asante kwa ajili ya kutukumbusha katika ndoto. Mimi nilikuwa napenda kujua kwamba kwa mfano umeota ndoto na ile ndoto hukuweza kujua kwamba inaashiria nini, lakini unaendelea kukosa amani mwaka baada ya mwaka, hafu inakuja kukamilika, ndipo unakuja kupata amani. Baada ya kukamilika, yani imekamilika, ndio unakuja kupata amani. Lakini katika miaka yote kama minne mitano umekosa amani. Sasa unasaidiwaje?
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, kimoja ya kiashiria cha kwamba kitu ulichokiota ni halisi, kimetokea ama kinaendelea kutokea ama kitatokea, ni unafadhaika. Nimesema hili lina maana pana. Unaweza kuwa mtu wa huzuni, una amani. Huo ni ujumbe wa Roho Mtakatifu. Huo ni ujumbe wa Mungu kwako, ya kwamba kuna kitu lazima kifanyike. Kwa hivyo hata ingekuwa ni mwezi mmoja, ni miezi 6, ni mwaka mmoja, hiyo hali inakujia. Maana yake ni kwamba unatakiwa ufanye kitu. Sasa haujafahamu ufanye nini. Hiyo ndo tatizo, ya kwamba hujafahamu ama wewe ufanye nini, ama mtu mwingine anayetakiwa kutenda afanye nini. Hilo hujalifahamu. Na maana yake ni kwamba ndoto hukujua maana yake, ama hukujua ujumbe uliobebwa, na kwa hivi huwezi kutenda chochote. Kwa hivi ni kama vile haujaota. Amen.
Kiashiria kingine ambacho ningeendelea nacho ni ndoto kujirudia. Kwa hivi watu wengine wanaendelea kukosa amani ama wanakuwa na huzuni, lakini kuna watu ambao Mungu anawarejeshea ndoto ile ile. Inaweza isifanane katika picha, lakini ujumbe ni ule, ujumbe ni ule ule. Kwa hivyo ukiona unaendelea kuwa na huzuni na kukosa amani, maana yake haujaelewa ujumbe wa hiyo ndoto na haujafanya chochote ili kama ni mauti ibatilishwe, kama ni kitu cha baraka kitokee. Kuna mtu anategemewa, ama wewe ama mtu mwingine afanye kitu katika ulimwengu wa roho, hakijafanyika. Haleluya. Biblia inasema katika Mathayo 26 ukianza ile 40 na kuendelea, Yesu alipokwenda Getsemani, alipokwenda na Petro, Yakobo na Yohana, alitarajia ama aliwataka wamsaidie katika kuomba. Amen. Lakini Biblia inasema alijawa na huzuni. Na nini? Na huzuni. Kwa sababu kuna kitu alitakiwa afanye. Alitakiwa yeye mwenyewe achukue msalaba, yeye mwenyewe aombe. Hakutakiwa Petro, Yakobo na Yohana waombe pamoja naye, kwa sababu msalaba haukumhusu Petro, Yakobo na Yohana. Pamoja na kwamba najua walimu wengi na wachungaji tunasema kukesha pamoja nami hata saa moja. Aliyetakiwa kufanya ni yeye Yesu, sio Petro, Yakobo na Yohana. Kwa hivyo Mungu alimlekea huzuni na akawafanya hawa. Alienda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akamwambia kazi imekwisha. Amen. Kwa kuwa aliomba na mbingu zikasema sasa uko tayari kwenda juu ya mti. Petro, Yakobo na Yohana hawana kitu chochote katika maombi haya, yalikuhusu wewe peke yako. Sasa kuna kitu ambacho unakuwa hujakifanya, ndio maana unakosa amani, ndio maana unakosa huzuni. Kitafute ni kitu gani? Rudi kwenye ndoto, maana yake na ujumbe wake. Huu ujumbe ilitakiwa nimpe nani? Ulikuwa wa kwangu, watoto, wa kanisa, wa nani? Nani anatakiwa asimame kuondoa hali hii? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu Mama Maria. Peke microphone kwa dada Maria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante papa, Mungu akubariki na tena endelee kubariki papa kwa fundisho nzuri ya jioni ya leo.
Amina. Amen. Amen.
Na mimi nauliza kidogo juu ya ndoto, inanibariki sana. Sasa nauliza, mimi najiuliziaga mimi peke. Huku siku moja tuko nyumbani niliotaga ndoto.
Ndio.
Kuko shemasi wetu alikuwa anaumwa anapanga hospitalini.
Ndio.
Nikaota ndoto niende mwambia atengeneze na washemasi wenzio.
Amina.
Tena atengeneze na watoto. Ndio shemasi alikuwa na mashine, alikuwa anafanya mafuta ya ngazi. Sasa watoto wakikuya kugota ngazi eti anawafukuza. Sasa nikaota niende mwambia atengeneze na washemasi wenzio, na atengeneze na watoto.
Ndio.
Sasa juu mimi shida yangu nikiota ndoto paka niambie mchungaji. Sasa nikaambia mchungaji, mchungaji akaniambia hapana, usiende mwambia hivi. Akanipanga kisi nitamwambia. Na mimi nilikuwa nilota nimwambie atengeneze na washemazi wenzio. Sasa yeye akanipanga vingine bila nipanga na mie bikanishinda, sikwendaga. Yaani nilikoseaga.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo ni swali zuri. Kwanza niseme hivi, kama tulivyoona kuna ndoto ambazo hazihitaji fasili, yaani ziko moja kwa moja kwa moja. Hiyo ambayo inaeleweka haina shida na haitakiwi ubadilishe ujumbe. Amen. Lakini niseme hivi, Iwe ni muumini, iwe umepewa nafasi ya huduma katika kanisa, ni mwonaji, ni nabii, ni mwombaji, ukiota ndoto, ukiona maono, mpelekee mchungaji. Mchungaji mwaminifu atahakikisha anapata fasiri sahihi ya ndoto, na tutaona hapo baadaye ya kwamba kitu cha kwanza ni kumwomba Mungu. Kuna ndoto nyingine ukiniambia tu nakupa fasiri hapo hapo na nakupa na maandiko. Kuna ndoto nyingine nitamwambia Bwana, hii maana yake nini? Kwa hivyo mara zote usiende kwa yule ambaye unadhani umetuma kwake mpaka uwe na uhakika ya kwamba ndiye. Amen. Kwa kuwa kwa mfano kwenye ndoto unaweza ukaletewa mchungaji, lakini sio mchungaji, ni kanisa. Unaweza ukaletewa labda mwenyekiti wa kwaya, unamfahamu, lakini sio yule, ni kwaya. Lakini ya kwako naona ni kama ilikuwa moja kwa moja. Ndio nasema ya kwako ilikuwa moja kwa moja. Kwa hivyo nadhani kanuni ya mchungaji, kilichomshinda ni kujua kuna ndoto ambayo ni ya moja kwa moja, kama ambayo namwambia Yusufu, si kweli? Aliambiwa aende Misri, akafanya hivyo. Aliambiwa atoke Misri kwa sababu Herode amekwisha kufa, si ndio? Akafanya hivyo. Akaambiwa no, sikia, utaenda Nazareti kwa sababu huku Arkelao mtoto wa Herode naye anatawala na ana tabia kama ya baba yake. Ziko moja kwa moja. Kwa hivyo niseme tu ya kwamba mchungaji kwa hili hakujua tu kwamba hii ni ndoto ya moja kwa moja. Amina. Ni ndoto ya moja kwa moja, na ambaye anatakiwa atekeleze, anatakiwa tu atekeleze, aambiwe na atekeleze. Malaika alitumwa kwa Yusufu, kwa hivyo wewe ulitumwa kwa yule mtu. Haleluya. Ambacho mchungaji angefanya, angesema muite, kama mtu huyu anaitwa Salome, kama mtu huyu anaitwa Luka, alafu anakuita na wewe, alafu asikie unachomwambia, umwambie vile vile ambavyo Bwana amesema. Ama kama aliona kuna ukuta, hekima inahitaji yeye mchungaji akamwambie yule, kwa kuwa anaweza akaona kuna ukuta kati yako wewe uliyepewa ndoto na yule anayekwenda kuambiwa. Unajua kuna mtu unaweza kwenda kumwambia ndoto akwambia ondoka hapa, wala sikubali, kwa sababu kuna ukuta kati yako na yule. Kwa hivyo kila wakati ni hekima ya Mungu ya kwamba nenda kwa mchungaji. Unaweza kupewa ndoto ya kweli, lakini ukamwambia mtu akakutazama kuanzia chini mpaka juu, akasema na wewe umetumwa na wengine wale ambao wana. Lakini ikipita kwa mchungaji, basi hiyo ni mamlaka. Kwa hiyo mchungaji kwa kuzuia wewe alitakiwa afikishe ule ujumbe kwa mtu yule husika na hakikisha amefanya hivyo. Lakini Mungu wetu ni wa rehema siku zote. Amina. Karibu. Najua kuna maswali mengi na mengine yanaweza kujibiwa na vipindi vijavyo. Kwa hivyo nitajaribu tu kuminya yale ya vipindi vijavyo. Haleluya, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana mwalimu, najifunza mengi. Nina swali kidogo katika hivi vyanzo viwili vya ndoto, mazingira unayoishi na shughuli za maisha. Kwa sababu umesema kwamba ninapoota ndoto, chanzo cha kwanza kwamba ni ndoto ambayo inayotoka kwa Mungu mwenyewe. Kwamba ninapoota ndoto ambayo imetoka kwa Mungu mwenyewe, nimejua namna ambavyo inavyopaswa kusimama. Na pia inavyotoka kwa shetani, nimejua namna inavyopaswa kusimama. Sasa hii ambayo inasababishwa na mazingira ambayo tunayoishi au na shughuli ambazo tunazoishi. Kwa mfano, niulize swali kwa kutoa mfano huu. Kwa mfano, wakati kakaangu Bastani anasoma, alikuwa na rafiki yake. Sasa huyo rafiki yake ni kondakta. Kaka yake na huyo rafiki yake ni kondakta.
Ndio.
Sasa wamekaa mezani wanasoma. Wamemaliza kusoma, Huyo rafiki yake kaka Bastan sasa anaingia kwenye neti kulala. Sasa ile anaingia kwenye neti kulala, kaka yake akamwambia usingie, usingie, basi basi basi, wanafunzi.